Wazazi na walezi wilayani Korogwe mkoani Tanga wametakiwa kuhakikisha watoto wao wanaendelea na elimu kwa bidii ili kujenga msingi bora wa maisha yao ya baadaye. Hayo yamesemwa na mgeni rasmi Hassani Ismail ambaye pia ni mkuu wa chuo cha ualimu Korogwe katika mahafali ya 20 kwa darasa la saba na ya 27 kwa darasa la awali katika shule ya Hillsview English Medium.
Leo tunawapokea hawa vijana wanaohitimu, hasa wale wa darasa la saba. Naomba kama tulivyoanza tuendelee kuhakikisha kwamba vijana hawa wanaendelea na safari ya elimu. Wamefika kuhitimu darasa la saba. Wakati mwingine imezoeleka katika maisha yetu ya kawaida kuona kama vile mtoto akihitimu, kwa baadhi ya wazazi, elimu ya darasa la saba kama hivi kwamba ndio mwisho akaanze kujitegemea, lakini bado hawa ni wadogo, wanayo safari ndefu ya kuendelea na elimu. Kwa hiyo nawaomba sana wazazi muwasaidie hawa vijana wetu waweze kufika mbali katika maisha yao ya elimu. Lakini pia kuna vijana ambao wanahitimu elimu ya awali, naomba pia wao, kwa sababu sasa ndio wanaanza safari yao ya elimu, tuwasaidie ili waweze kufikia hatima.
Kwa upande wa wanafunzi waliohitimu katika shule hiyo, Hassan Ismail amewasisitiza kuendeleza nidhamu, bidii ya kusoma na kuthamini fursa waliopata ya elimu bora.
Ningependa pia nitumie fursa hii kuzungumza na vijana wote mnaohitimu. Nyie vijana ambao mmehitimu leo hapa, mnatakiwa kutambua kwamba wazazi wenu wanafanya jitihada kubwa ili muweze kufanikiwa. Sisi tunajua wapo wazazi wengine hapa wanapata taabu sana katika kuhakikisha kwamba ninyi mnapata mafanikio na mnajikomboa kielimu.
Naye mkuu wa shule Hillsview English Medium amewapongeza walimu pamoja na viongozi wote wanaoshirikiana kuhakikisha shule hiyo inaendelea kupata maendeleo makubwa katika sekta ya elimu.
Kubaliana nasi kwamba pamoja na hayo yote, juhudi za wazazi na walimu zimefanya, na hawa wafanyakazi wetu wametoa mchango mkubwa sana katika maendeleo ya shule hii na kuleta ufanisi ambao chini ya usimamizi wa mwanataaluma mahiri na mbobezi kama alivyosema MC wetu katika masuala ya elimu na malezi ya watoto, mwanzilishi wa shule na taasisi hii, mkurugenzi mtendaji Mzee Sylvester Mgoma, kwa sababu taasisi hii ina idara mbili, kuna chuo kama mlivyokushasikia, lakini pia kuna Hillsview English Medium.
Upande wake mwalimu wa taaluma pamoja na baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamesema wameridhishwa na hatua kubwa ya kitaaluma zilizopatikana. Wametoa shukurani kwa walimu wao kwa jitihada kubwa za kufanikisha safari ya elimu.
Lakini kiufupi tukielezea kuhusu maendeleo ya kitaaluma, shule yetu imekuwa ikifanya vizuri sana kitaaluma, hasa kwa wilaya ya Korogwe na mkoa wa Tanga kiujumla. Ukiangalia kwa wahitimu wetu ambao leo wanamaliza, ambao wanafanya mahafali yao ya 20 darasa la saba, hawa wamefanya vizuri katika mtihani wa moko mkoa wa Tanga. Kwa shule yetu imekuwa shule namba 1 kwa wilaya ya Korogwe na pia ikichukua wastani wa 243. Kwa katika shule 36 ambazo ziko kwenye wilaya hii ya Korogwe, shule yetu imekuwa ya kwanza. Lakini sio tu kiwilaya, lakini kwenye mkoa wa Tanga kuna shule nyingi sana mkoa wa Tanga, lakini shule yetu imekuwa shule ya 10. Ukiangalia shule yetu inafanya vizuri sana. Lakini hata ukiangalia kwa matokeo ya mwaka jana, mwaka 2024, shule yetu ilikuwa na wahitimu 52. Wahitimu 50 walipata wastani wa A.
Majina naitwa Shaibu Abdalla, Naishi Michungwani, nasoma katika shule ya Hills View English Medium Primary School. Mimi ni mhitimu wa darasa la saba, nawakilisha wavulana wa darasa langu, na pia nawashauri wazazi mlete watoto wenu wajue Kiingereza ya British. Shule hii ina malezi bora na pia inafunza watoto kuanzia wadogo hadi wakubwa. Asante.
Kwa jina naitwa Grace Mokeo Samuel, naishi Korogwe, Tanga. Nasoma shule ya Hills View English Medium School. Nipo darasa la saba, mimi ni mhitimu wa darasa la saba. Nimejifunza mengi kwenye shule ya Hills View, hasa usafi, heshima, adabu, taaluma na vingine vingi. Na pia wazazi, kwa ushauri wangu, naomba mwalete watoto wenu hapa wajifunze elimu nzuri. Nikiomba mwalete waweze kupata adabu kama tulivyofundishwa sisi na walimu wetu, heshima na usafi wa mazingira. Asante.
Shule ya Hillsview English Medium ilianzishwa mwaka 1999 na kuzinduliwa rasmi mwaka 2000 na aliyekuwa askofu wa jimbo Katoliki la Tanga, hayati Anton Mathias Banzi.